Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Hey, ukiwa
Shwari. Tulia, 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 tulia. Mambo vipi? Hongera sana kwa ushindi.
Mimi nilikueleza mchana ndugu yangu, nikakwambia Azamu atanieleza ile sare ya siku ile aliipataje mpaka ananigia nusu kipande cha kontena. Unaona mwenyewe mimi sikukuu mimi uniharibie hivi, umati wa watu uje na koni lamba lamba, wewe unafikiri unarudi na deli tupu tu ndugu yangu. Unaona watu tuliwaeleza, tunaona bana, na hisi kama wiki hivi wakati tunajiandaa na mchezo huu, kulikuwa kuna vineno vineno vinaendelea kwamba oh, Azamu wanataka jezi nyeusi, oh, ndo kwa sababu yeye mwenyeji Yanga hawezi kuvaa jezi nyeusi. Alafu alichokuwa nakiangalia najua jezi nyeusi yenye baraka, kumbe ni kikosi bora tu. Tunaona sasa tumewachia jezi nyeusi, tumevaa zetu za kijani. Eh bwana, kakandwa hajakandwa? Kakandwa hajakandwa? Kwa hiyo mimi na kikosi bora. Kwa hiyo waseme wao wenyewe, au siku nyingine tuwaletee mpaka za blue blue, tuwape wavae, maana watu wanasema kwamba Yanga ikiwa na jezi nyeusi ndio wanashinda balaa. Sasa leo tulivaa nyeusi sisi?
Hapana.
Tulivaa hizi. Je, muuza lamba lamba kafa hajafa? Kafa. Kwa hiyo sasa hizo ni salamu kwamba tunaomba TFF tugee ubingwa wetu. Sasa huyu bi mdogo huyu nilocheza naye leo, maana katika ligi hii kuna bi mdogo na bi mkubwa. Bi mdogo nimecheza naye leo, bi mkubwa yupo kule. Kwa hiyo huyu nishamalizana naye, nishamtwanga huyu namzidi pointi 10, yule namzidi pointi 9. Acha sasa nikamkunguta yule muuza miwa kule nani Morogoro kwenye mkesha mwaka mpya. Sasa nakuwa namzidi huyu pointi 13, yule namzidi pointi 9. Baada ya hapo naenda kwenye kombe la miguu ya kuku kule Zanzibar, nikirudi naomba unipe mechi zangu tatu nashinda. Tunaandamana tunaenda TFF, tunataka tutangaze ubingwa mwaka huu Yani tena tunataka kuja kutangaza ubingwa kwenye mechi gani?
Mapema.
Huyu bi mdogo sikafa? Kwa ubingwa tunakuja kutangaza. Yule bi mkubwa na yeye siku ile ile sare alipataje ndio tutamuuliza kuanzia hapo. Haki ya Mungu. Na hivi alivyokuwa na mawazo anapanda magari ya kwa Mpalange, nitamkunguta kama simuoni mimi na
Wewe mzee UTOPOLO, nimesikia ukiimba au mtaki pesa?
Eh?
Leo nimesikia ukiimba hapa unasema aende.
Nani?
Wewe.
Shida sio aende. Tatizo watu, unajua yule ana mkataba na Yanga jamani, wana Yanga sikilizeni jamani. Sikilizeni kwa makini. Unajua hata mfano ndoa. Hivi wewe mimi mke nimemuoa ndani, alafu kuna jamaa anazurura zurura unamuona nyuma ya nyumba huko, unaona anaongea na mke wako. Je, wewe ukimkamata unamfanyeje? Sana kula mangumi. Akitaka Feisal, sisi sio kusema tunamzuia. Sisi tunataka yule anayemtaka yule aje akae na sisi azungumze na uongozi wa Yanga. Kwani hivi Yanga wamepitia wachezaji wangapi? Kulikuwa kuna Donald Ngoma, akina Tambo alikuwa anafunga mpaka magoli ya mkono, akina Msuva. Sasa kwani Feisal sio kusema tunamng'ang'ania. Sisi tunataka huyu anayemdanganya huyo atamjengea nyumba, sijui atamfanyeje. Aje akae na uongozi. Bwana, uongozi wa Yanga uko wapi? Bwana, kuna makao makuu pale klabu ya Yanga, kuna ofisi. Kama aende kule Vitauni kule kwa wachezaji kule, aende kule. Aende kule. Hawa wanaogopa. Maana sheria mwaka 1978 ibara 38 ndani ya kifungo nywi, mchezaji akiwa na mkataba, wewe uruhusiwi kuongea na mchezaji, nitakuwa uende ukaonane na uongozi. Kisheria mpaka sasa hivi, yani kisheria wana Yanga sasa hivi alivyoenda, kwanza unavyosema na mchezaji na kata na mkataba ndani ya klabu, kisheria mpaka sasa hivi natakiwa Azamu apigwe faini. Kosa ni kinyume. Unaona bana? Wao wakitaka tumwache huyu Feisal kwa baraka zote, waende kwa GSM, engineer yupo, ongee naye na kamati zake pale, tunamtaka mchezaji. Engineer sana shida, anachomoa mkataba wake bwana, mkataba wangu, mkataba kabakiza miaka miwili, huu hapa. Unasemaje? Unaununua unauvunja? Twende kwenye kazi. Toa pesa. Tunamwachia baraka zote. Lakini kiholela hivi. Yani hao wanakwenda kiholela holela. Unaona bana? Waende pale, uongozi wa Yanga upo pale. Sio kusema tunamng'ang'ania. Wapo kuna wachezaji kibao walipita. Unaona bana? Tutamwachia kwa baraka zote aende. Tena waangalia hata Hamisi Tambo ikatoka hapa, hata kirudi tunapokea kwa mikono miwili. Unavyoondoka ndani ya nyumba. Yani unajua hizi zalau.
Unaondoka kwa dharau, kitamkuta kama kilivyomkuta Domayo. Domayo yuko sasa yuko wapi?
Kabisa. Kabisa.
Ajibu yuko wapi sasa?
Kashapotea.
Kabaki kaptula tu kule.
Ndio.
Ngasa yuko wapi?
Kaptula
Kabaki kaptula tu kule. Boxer yuko wapi? Kabaki kaptula tu kule. Jamani, hivi unavyokuwa ndani ya Yanga ni sasa na mtu anayekaa Oysterbay. Sasa wewe unahama Oysterbay unaenda kukaa Vingunguti. Ai bwana. Unaona mambo ya ajabu kabisa ndugu yangu.
Sawa, Merry Christmas na mwaka mpya pia.
Imeenda vizuri, yani tunatetema tu, unaona kwenye viwanda vya juisi tunatetema kiki. Jamani, nani anayefuata tena? Twende Morogoro. Twende yani
Kwenye miwa. Tunaelekea kwenye miwa.
mkesha mwaka mpya naenda kulangua ile shamba lote lile nakwambia.
Miwa yote.
Yani nalamba ile. Bwana, leo tulikuwa tuna alamba alamba am am alamba alamba tena am am.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.